Salim Al-Naqshbandi kwa ajili ya salamu fupi na kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo na Watanzania ambao wako hapa. Karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, jembe la Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi. Na hongera kwa kutembea kilomita 10. Mimi nilikwenda 21. Nilikwenda 21 kwa sababu wewe mzee wa Ruangwa anakujua, ulipiga 10 nzuri. Na Baba Askofu nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sina la kusema. Uwanja huu ni wako. Sisi salamu zetu amekwisha zisema Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hiyo uwanja huu ni wako na una ratiba nyingi.
Tanzania yetu, amani kwanza, matembezi ya amani oye! Maridhiano na Mama Samia oye! Amani tiririka tiririka. Mambo mazuri haya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh wetu Dr. Alhad Salum, mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Baba Askofu Dr. Israeli Maasa, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh Alhaj Ali Hamis Nderuko, mwakilishi wa Mufti, Sheikh Alhaji Mangochi, Sheikh wa mkoa wa Mtwara, Hajat Fatuma Kikilisi, mratibu na balozi wa amani nchini, viongozi wote wa madhehebu ya dini mlioko hapa, waandamizi wa idara, wizara na serikali ambao pia mmepata mwaliko leo, Dr. Alhadi Ibrahim Molel, mwenyekiti wa kamati ya maadili, Profesa Joyce Ndalima, kaimu mkurugenzi mambo ya nje. Natambua pia uwepo wa Dr. Mfuta Kamba, na yeye pia ni mkurugenzi wa mambo ya nje, wanahabari, wanamichezo wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania yetu, amani kwanza, matembezi ya amani oye, maridhiano na kuweza kunipa heshima kunialika kuungana nanyi kama mwanamichezo mwenzenu kuweza kusherehesha tukio hili muhimu la kitaifa kwa ajili ya kuombea amani nchi yetu. Niupongeze sana uongozi wa JMAT. Haya ni maono ambayo yamewafikia na mkaamua kuyaratibu na kuita kwa matembezi haya ni matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia Suluhu Hassan. Hongera sana. Tuwapigie makofi viongozi wa JMAT. Kwanza mmefanya jambo kubwa la kutambua uwepo wa mkuu wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mbili, inaonyesha wanajamaati mnafuatilia hotuba zake, matendo yake, na mkagundua dhamira rais wetu ya dhati ya kutaka nchi hii tuishi kwa maridhiano na amani. Na nyie mkaamua kutengeneza tukio hili ikiwa ni kumuunga mkono kwenye kutoa kauli hamasa ya amani kwenye nchi yetu na iweze kutiririka kama ambavyo msanii wetu amesema. Nawapongeza sana kwa kitendo chenu hicho, na mimi nataka niwasihi msiishie leo, endeleeni kubuni mambo mengi yanayogusa maono ya kiongozi wetu mkuu ili Watanzania waweze kujua zaidi dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi nimeungana na nyie, nimewaona makundi mbalimbali, watoto wadogo, wa umri wa kati, watu wazima mpaka wazee. Tumeweza kushiriki matembezi haya na mbio, kila mmoja kwenye eneo alilolitaka kwa raha zake. Unakimbia kidogo, unasimama kidogo. Ukishasimama ukiona hawakuoni unakaa kidogo. Lakini sijamuona mtu aliyekaa. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tumemaliza. Iwe umefika mwishoni Palm Beach au kama uliishia mahali, lakini tulimaliza wote. Tupigane makofi, kila mmoja ajipongeze yeye mwenyewe. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Lakini mmekuwa mkishiriki pia kwenye huduma mbalimbali. Na jumuiya hii mimi nimewaona kupitia vyombo vya habari mkiwa Simanjiro mnajenga zahanati na mnasimamia wenyewe ujenzi. Mmechimba visima maeneo ya wafugaji ambayo yanahitaji maji na hakuna maji kabisa. Na leo hii tunaona wana Simanjiro kuwa wamenufaika na visima vile na zahanati zile, wanapata huduma na wanaendelea. Hili si jambo dogo, lazima tuwapongeze, tuwapigie makofi jumuiya hii kwa kuwajengea visima na zahanati kule Simanjiro, ikiwa ni sehemu ya mchango wao. Sasa tunawaachaje nyie? Hatuwezi kuwaacha. Kauli mbiu ya matembezi haya inasema dumisha amani, maridhiano, upendo na undugu wa kibinadamu. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Hii kauli mbiu ni thabiti sana kwa sababu ina ukweli unaogusa mahitaji ya jamii ya Watanzania. Lakini sio Tanzania tu, hata Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara nzima la Afrika. Sina shaka mtakubaliana na mimi kuwa amani, maridhiano, upendo na undugu wa kibinadamu ni masuala ya msingi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Lakini pia masuala haya ni muhimu katika kuimarisha ustawi wetu wa jamii yetu. Na hivyo basi niwapongeze sana kwa kuchagua kauli mbiu huu viongozi. Nadhani kuna jambo mmeliona muhimu kulifikisha kwa Watanzania. Swala la upendo, undugu wa kibinadamu ni jambo kubwa sana. Wakati amani na maridhiano ndio inabeba muhimili wa amani ya nchi hii. Kwa hiyo mmefanya vizuri kutuletea kauli mbiu hii, kwa sababu pia kauli mbiu hii inaakisi malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya yenu. Lakini kama mnavyosikia kupitia risala mwenyekiti amesema hapa, jumuiya hii imejikita katika kuunganisha watu na madhehebu yote ya dini kuishi na kuvumiliana, kuridhiana kwa lengo la kudumisha amani ya taifa letu. Hapa hapa mpo viongozi wa madhehebu yote nchini, lakini leo mnazungumza lugha moja, mmekaa pamoja. Haya ndio malengo tunayotaka. Tusingependa kuona dini moja inasimama jukwaani na ikosoa dini nyingine, dini nyingine inakosoa dini nyingine. Kwa kufanya hivyo tunatengeneza vurugu, kwa sababu kila mmoja ana imani yake. Jukumu ya jumuiya hii ni kukutanisha pamoja wote kwenda kwenye mshikamano unaofanana.
Safi kabisa, msafara ule wa matembezi ya kilomita 5 na wana michezo. Bado 5, bado 4, bado 3, bado 1. Nyosha, nyosha mikono mbele, piga ngoma, shusha mkono, tia nguvu. Wewe wa mbele achoki, wewe wewe dada. Twende, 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 twende. Vuta mkono huo. 5, 4, 3, 2, 1, 6. Wewe. Woo. Twende tena. Tena, tena. Tena, tena. 5, 4, 3, 2, 1. Nyosha mkono.